Ni watu wangwana, na hawa ni wangwana sababu ikifika kazi ya serikali na kazi ya watu ya Meru huwa hawasitasiti. Wakati tuliongea mambo ya miraa, Your Excellency, unakumbuka hawa wabunge wamekuwa mstari wa mbele kupigania mambo ya miraa. Only last night, Your Excellency, I was watching on national TV that the price of high grade miraa, mimi sijui hiyo high grade ni gani, lakini niliyosikia kuna high grade, bei sasa inaitwa grade 1, sasa imepanda bei kutoka 700 to I think 1300 a kilo. Sasa nikasema si hiyo ndio mambo tulisema pesa mfukoni ya miraa. Wakulima wa kahawa, kahawa yenye 2 years ago, Your Excellency, that was at 60 shillings a kg. Now it is between 101 and 111 for some grades of coffee. Na tushukuru sababu chairman wetu wa agriculture ni mmoja wenyu, huyu Dr. Mutunga ndiye anatupangia mambo ya ukulima pale bungeni na anasaidiana na rais kwa mambo ya ukulima. And I want to assure you, sisi kwa bunge yale yote mtasema, as I said, tutapitisha, hatutaweka koma, na hata mahali iko full stop tutatoa full stop ili iweze kuwa inaweza endelea. Unajua ukiweka full stop inakwamia hapo, lakini ukiacha hivyo unaweza ongezea. Ukisikia hiyo ni barabara, mheshimiwa anasema ifike Mitunguu, ukisikia isifike Mitunguu isiwekwe full stop, iendelee kidogo, si ndio? La pili, Your Excellency, ni kushukuru because vile unafanya ni vizuri niwaambie, hivi ndivyo tulikuwa tumekubaliana wakati tuliomba kura, that we went round the entire country tukafanya county economic forums, na mnakumbuka hata Meru tulikuja, si mnakumbuka? And when we did, tukakubaliana the deputy president, president akichaguliwa, who was then the deputy president, kazi yake ya kwanza itakuwa ni kustabilize the economy, and the deputy president atarudi to the economic charters to make sure that all economic charters, county by county, are implemented. Unfortunately, Your Excellency, we lost 2 years. For 2 years, county ya Meru hamukuitwa hapa Karen ama mkaitwa anywhere else, lakini si leo mmefika. Si Waswahili wanasema afadhali uchelewe kuliko kutofika. Si mmefika leo? Na kufika kwenyu sio mambo ya siasa, ni mambo ya review of those economic charters so that we look at the priorities that we set with you in the Meru Economic Charter. Mahali tumepita tuseme hii imefanyika, mahali haijafanyika tunasema haijafanyika. Mimi niliambiwa na Deputy President na President niwe nikija hii mikutano ili ile mnakubaliana ikiwekwa pamoja, ile inafaa kufanyiwa bunge tufanye, na tutafanya na hawa wabunge. Ile naibu wa rais na yeye anafaa kufanya, na yeye na rais wafanye, si ndio? Mambo ya barabara najua kuna nyingi zimekwama, na rais ametuambia this year ndio mwaka ya barabara, ya kufungua zile mabarabara zote zilikuwa zimekwama. Zilikwama sababu tulitaka zikwame, zilikwama sababu fedha hazikuwa na pesa hazikupatikana, pesa ushuru inakusanywa, madeni ilikuwa imelundikizana. Na rais, mnakumbuka 2 years ago akituambia the first thing is to stabilize the economy and make sure we do not default on our debt. Leo mumeona all international agencies, hata yule anaitwa Moody, they have now reclassified our country to a positive rating from a negative rating.